Unajiunga nasi, hii ni Morning Trumpet. Nikwambie tu unaweza ukaendelea kutufuatilia ukiwa unaelekea kazini au kwenye mishemishe zako, ukiwa na simu yako tu ya mkononi, ukiwa umedownload app yetu ya Azam TV Max kupitia Google Play Store ama App Store. Endelea pia kutufuatilia kwenye YouTube tukiwa live Morning Trumpet, lakini vile vile kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kuna mada huko tumetuma, utatoa maoni yako nasi tutayasoma hapa. Sasa tuangalie yale ambayo yamejiri kwenye magazeti ya leo. Hilda, mimi nina gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Mtanzania.
Nami nina gazeti la Nipashe lakini pia Uhuru.
Moja kwa moja tuanze na Mwananchi.
Sawa.
Haya, Mwananchi habari kuu inasomeka Lissu asema mambo manne kuipa ushindi Chadema. Habari zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine, mgombea ubunge Serengeti mbaroni aachiwa. Habari zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mtoto wa miaka 14 adaiwa kujinyonga. Habari zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na hapa habari nyingine ikiwa inasomeka Magufuli ahidi kutatua tatizo la maji mafuriko Dar es Salaam. Na hapa habari picha ikimwonyesha mgombea urais wa CCM John Magufuli akizungumza na wananchi wa Dar es Salaam wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika Kinyerezi Mwisho wilaya ya Ilala jana. Lipumba ahidi kumaliza kero ya miaka 20 Handeni. Waandishi wa magazeti, waandishi wa e-gazette kukabidhiwa zawadi leo. Habari zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Moto mlima Kilimanjaro wazua taharuki. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Na hayo ndio ambayo yameandikwa ama yamechukua uzito wa juu katika gazeti la Mwananchi.
Kwa hivyo kwa hivi sasa tuliangazia gazeti la Nipashe.
Naam, bila shaka.
Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu hapa inaandika JPM asema Tanzania ina maadui wengi nje, ataja huduma katika miradi rasilimali, aagiza maeneo matatu ya kupatiwa maji da. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 2, lakini pia kuna habari picha ikimwonyesha mgombea urais kupitia CCM Dr. John Magufuli akiwasalimia wanachama wa CCM baada ya mkutano wa kampeni uliofanyika Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna habari picha ikimwonyesha mgombea urais kupitia Chadema Tundu Lissu akiwasili mjini Nzega mkoani Tabora hiyo jana kwa ajili ya mkutano wa kampeni. Habari nyingine nasema Lissu azidi kuchanja mbuga mikoa ya kati, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia Benki Kuu yaongezea vikoba miezi 6, habari kamili katika ukurasa wa 5. Yaliyomo ndani katika gazeti la Nipashe ni pamoja na 70% moto mlima Kilimanjaro wadhibitiwa, lakini pia habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7 na katika ukurasa wa 9 habari inapatikana mkurugenzi akerwa watoto kuogeshwa dawa za mapenzi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Mdee kufunguka madai zuio kampeni, habari katika ukurasa wa 3, na kampuni kuchapisha karatasi kura yatajwa, habari katika ukurasa wa 5. Hayo ndiyo yanayopatikana katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku hii ya leo.
Naam. Mwananchi kuna mengi ya kampeni.
Ndio. Hata katika Nipashe pia.
Lakini kuna mbili ambazo kidogo zinatofautiana na masuala ya siasa ama masuala ya kampeni. Mtoto wa miaka 14 adaiwa kujinyonga. Hiyo katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Moto mlima Kilimanjaro wazua taharuki. Ili la moto bado mpaka sasa hivi haijawekwa wazi hasa ni nini chanzo chake. Lakini jitihada bado zinaendelea kuzima moto.
Na katika gazeti la Nipashe wameangazia pia habari ya moto. Wao wamesema 70% ya moto mlima Kilimanjaro wadhibitiwa. Kwa hivyo bado wanaendelea kufanya jitihada za kudhibiti moto huo kusambaa na kupunguza.
Bila shaka baada ya kuuzima sasa kwenye tathmini ama kujua mazingira yote yalivyotokea, watajua sasa nini hasa chanzo chenyewe, manake vyanzo vinatajwa tofauti tofauti, lakini chanzo halisi tutajua pengine baadaye, tupe muda nafasi.
tofauti,
Lakini kubwa zaidi ni jitihada ambazo zinaendelea kuuzima moto ule, na kama 70% moto umedhibitiwa, manake si haba, pengine mpaka kufikia leo baadaye ama kesho tarajie watakuwa wamedhibiti moto wote
kwa ujumla wake.
Haya, mtoto wa miaka 14 adaiwa kujinyonga, sijui ni kitu gani hasa ambacho kimemsibu huyu mtoto. Habari zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Kuna ahadi hapa pia.
Kuna ahadi ya kutatua tatizo la maji na tatizo la mafuriko Dar es Salaam. Wanasema Dar es Salaam tofauti na maeneo mengi ardhi yake inakuwa kama sio wanasema tepetevu, sijui, yani haiwezi kuabsorb maji, kunyonya maji na kuna yani, kwa mfano mvua ikinyesha unakuta maji yanakuwepo.
Maji yanakuwepo.
Ehe. Na sio maeneo yote, lakini kuna yale maeneo ambayo yanakuwa labda hali yake bado haijatengamaa, hasa ukiingia ndani ndani huko. Kwa hiyo naona kuna ahadi hapa, Magufuli ahidi kutatua tatizo la maji mafuriko pia Dar es Salaam. Mfano ukipita maeneo ya Jangwani kule, mvua ikinyesha hali huwa inakuwa sio nzuri.
Hali inakuwa sio nzuri.
Kwa hiyo kama ahadi hii itafanyiwa kazi basi itakuwa ni jambo zuri.
Lakini kuna habari nyingine hapa tofauti na habari za kampeni ambazo zinaendelea. Ipo katika ukurasa wa 9. Inasema mkurugenzi akerwa watoto kuogeshwa dawa za mapenzi. Ni jambo gani hilo, linahusu nini? Habari kamili inapatikana katika gazeti la Nipashe.
Sasa hapo watoto wanaogeshwa dawa za mapenzi ili wapendwe ama ili wapende?
Kiukweli sijaelewa inakuwaje, lakini itabidi tupitie.
Ya, hiyo sasa inabidi tuisome zaidi, manake ukishamwambia mtu story yote hata gazeti hata nunua tena. Lakini nafikiri itakuwa ni jambo ambalo ni huenda likawa ni kinyume labda na matarajio.
Itakuwa sio jambo jema kwa sababu inasema mkurugenzi akerwa. Kwa hivyo sio jambo jema.
Haya. Hayo tunayaacha kama yalivyo, alafu itapatikana zaidi habari zaidi hapa. Mimi nisome Mtanzania inaandika nini. Habari kuu kwenye Mtanzania, JPM anasema inakuja mitano ya ajira kwa vijana, asema hazungumzi kwa kufurahisha. Habari zaidi katika ukurasa wa 4 ya gazeti la Mtanzania. Haya, JK naye ametoa ushauri kwa serikali wamiliki hospitali kupunguza gharama za mazoezi tiba. Na habari nyingine hapa, NEC yaijibu Chadema karatasi za kupigia kura. TANAPA yachukua hatua kudhibiti moto mlima Kilimanjaro. Na nyingine hapa za kimichezo, Kenneth Moses nimwachie yake ya michezo. Ndio hayo Hilda. Hapa habari picha kimuonesha mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Dr. John Magufuli akifurahia jambo wakati wa mkutano wa kampeni Kinyerezi, Dar es Salaam jana. Haya, inakuja mitano ya ajira kwa vijana. Embu tusomee Uhuru alafu tutazungumzia.
Sawa, basi tukiangazia katika gazeti la Uhuru kwa siku hii ya leo, habari hapa inasema maji yatakuwa bwerere da ifikapo Disemba. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Magufuli asema mradi mkubwa wa shilingi bilioni 7.3 umeanza kutekelezwa, atoa maagizo mazito kwa waziri wa maji, katibu mkuu RC Da, lakini pia DC Ilala. Serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 32 kwa ajili ya kudhibiti mafuriko. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari picha ikiwaonyesha wananchi wakishangilia wakati mgombea urais wa tiketi ya CCM Rais Dr. John Magufuli akihutubiwa katika mkutano wa kampeni Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema Dr. Mwinyi kuendeleza ujenzi wa nyumba za kisasa kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia Magufuli amefanikiwa kulinda madini, kudhibiti mikataba mibovu, asema Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia Magufuli akamilisha ahadi ya ujenzi wa kivuko kipya cha MV Ukara namba 2 katika ukurasa wa pili. Hilo ni gazeti la Uhuru, ukweli na daima, katika siku hii ya leo tarehe 13 Oktoba mwaka 2020.
Kuna habari pia hapa ya NEC yaijibu Chadema karatasi za kupigia kura. Kulikuwa kuna malalamiko ya Chadema kupitia katibu wao mkuu kwamba ni utaratibu upi kuhusu utaratibu uliofuatwa ili kupata watu waliopata kandarasi ya kutengeneza karatasi za kupiga kura kampuni ile Afrika ya Kusini.
kutoka Chadema Zabuni ilikuwaje? Mchakato mzima ulikuwaje?
Ilihusisha watu gani? Hatua gani? Kwa hiyo kukawa na hayo malalamiko.
Kwa hiyo mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Mahera akajitokeza sasa kujibu hayo malalamiko na kusema kwamba utaratibu wote ulifuatwa na zabuni ilitangazwa na watu wakaomba na kampuni iliyoshindwa pia ikatangazwa.
Hayo ameyafafanua.
Amefafanua pia kama ilivyokuwa pia kwenye habari ambayo tuliiona. Haya, JK ametoa ushauri kwa serikali, wamiliki wa hospitali kupunguza gharama za mazoezi tiba. Na hapa akiwa anawagusa zaidi wale watoto wenye usonji, gharama ambazo inaonekana gharama ziko juu kidogo.
Ziko juu. Kwamba sio kila mwananchi anaweza akazimudu.
Kwa hiyo ametoa ushauri waangalie hizo gharama na wapunguze ili basi watu wengi zaidi waweze kuzimudu. Ni ushauri mzuri. Na TANAPA wanaendelea kuchukua hatua kudhibiti moto.
Ndio.
Mlima Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Hivi ulikuwa unaniuliza swali muda fulani?
Niliuliza moto wa mlima Kilimanjaro. Wanasema mlima umeungua moto. Ni mlima ama ni hifadhi, ni eneo la hifadhi katika mlima, kwamba msitu katika mlima Kilimanjaro.
Hilo ni swali maanake wasema mlima umeungua moto, mtu anaweza akashtua
Unafikiria mlima.
Mlima kwa sababu pengine sasa hapo inategemea na tafsiri inayochukuliwa kwamba sehemu ya mlima ni mlima wenyewe ama pamoja na yale maeneo ambayo yanazunguka mlima ni sehemu ya mlima. Ule uoto wa asili ambao unazunguka mlima. Kwa hiyo ambacho moto umeanzia kwenye uoto wa asili ambao unazunguka mlima, na eneo kubwa inaonekana eneo kubwa linaungua. Lakini mlima wenyewe, yani mlima wenyewe sasa ule
ndio
haujaungua,
ambapo bado upo. Sasa habari ambazo zilikuwa za mwanzo ilikuwa kwanza zinasema, ambazo zilikuwa hazijathibitishwa, kwa zinasema mlima umeungua moto. Kwa hivyo ndio maana nikahoji nikauliza ni mlima ama ni eneo la kwenye mlima.
Pengine wanaosema ni mlima labda wanachukulia pia
eneo hilo pia linajumuisha
kama ni inajumuisha pia mlima.
Kwa hivyo tukisema mlima unaungua inaweza ikamaanisha pia maeneo ambayo yamezunguka
na kama pia naiona pia mantiki yao kwamba tunavyozungumzia mlima hata yani pale kwenye hifadhi ama uoto wa asili ambao unazunguka mlima pale, pengine na yenyewe pia ni sehemu ya mlima, kwa sababu ile nayo pia inajumuisha sehemu ya mlima. Lakini kuna wengine pia wanaweza wakapata mshtuko wakasema kwa mlima unaungua manake pengine zile barafu sijui ama ni volcano imelipuka na nini.
ama shughuli nyingine
Kwa hiyo imeanzia huko. Sasa ndo kama tulivyosema pale mwanzoni kwamba tunasubiri mamlaka zinazohusika watoe taarifa kamili, lakini baada ya kwa sasa hivi ni busara kudhibiti kwanza hii hali ya hatari na moto ambacho wanakifanya TANAPA kwa kushirikiana na wenzao, lakini baadaye nafikiri bila shaka watakuwa na taarifa zaidi ni kitu gani ambacho kimetokea, na hii itasaidia pia hata kwenye kuchukua tahadhari ili kudhibiti majanga mengine kuweza kutokea kwenye hifadhi za taifa.
Ni kweli.
Yeah.
Na katika gazeti la Uhuru mengi yameangaziwa ni kuhusiana na uchaguzi, chaguzi ambazo bado zinaendelea katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Kama tulivyoangazia katika magazeti mengine pia kuhusiana na ahadi mbalimbali, lakini pia kwa ahadi za utekelezaji pia pindi ambapo mmoja atakapopata nafasi ya kuweza kuchaguliwa ifikapo tarehe 28 ya mwezi huu, siku ya uchaguzi.
Naam, Hilda. Tuhitimishe sasa. Nafikiri hiyo inatosha
kwa wakati huu chapa za leo.
katika Katika chapa za leo. Unahitimisha?
Sawa, Goodluck. Kufikia hapo tunahitimisha chapa za leo kwa wakati huu katika Morning Trumpet.